Licha ya wananchi 800,000 kutolipa mikopo ya Hustler Fund, serikali imethibitisha kuwa lengo kuu la uzinduzi huu umewasaidia wananchi wengi wenye mapato ya chini.
Ni mpango wa kwanza, kuna Wakenya kama 800, 800,000 ambao bado wanakasana, lakini wengine wanaendelea vizuri. Na sisi kama serikali tumefurahi sana kwa sababu tumefikia kona zote za Kenya na naona maisha ya watu kwanza. 6 million people have been freed from CRB and they are now undergoing financial rehabilitation. That is an achievement. The fact that we are moving from collateral and fixed security to credit score is also another indicator of success of this initiative. So we are hoping that in the end, we will be able to shift the approach to credit in Kenya from security-based to credit score based. We want to also emphasize, ask Kenyans as they borrow
Akizungumza wakati wa ziara katika kaunti ya Embu, Waziri wa Leba Simon Chelugui amewataka wafanyabiashara kuchukua fursa iliyoko kuhusu mkopo wa Hustler Fund ili kuimarisha biashara zao.
through the Hustler Fund, they also save. And in future, we will be moving many Kenyans who retire at 60 and have no money into poverty to social security.
Naibu Gavana wa Embu Kinyua Mugo pia amewataka wafanyabiashara kuchukua fursa ya mkopo na kuimarisha biashara zao ili wafaidike wakati wa sherehe za Madaraka zinazotarajiwa kufanyika kaunti ya Embu.
Tutakuwa na wageni wengi sana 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 hapa, wacha tuseme hata mwezi yote ya Mei. Kwa hivyo maombi yetu yangu kwa watu hapa Embu ambao wako na mahoteli ndogo ndogo ama kubwa kubwa, let's start refurbishing, tuanze kutengeneza hoteli zetu, ndio wageni wakija hapa, hakuna haja wageni wakuje hapa waende Nyeri ama waende Chuka ama waende Meru. Tujaze nyumba zetu kwanza, na hiyo inaweza fanyika kama mta improve, tuweke proper linen, muwe na maji ya kutosha, tuweke usafi ambayo inahitajika, na mkifanya hivyo tutaweza kuwa na biashara mzuri na pesa mingi itabaki hapa Embu.
Chelugui amewaahidi wananchi kuwa serikali ina lengo la kuhakikisha mkopo huu umewafaidi wananchi wakati huu na hata baadaye. Mariam Bashir, Runinga Ebru.